Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Oya bro, nini mna celebrate?
Hey, y'all, come look at this.
Kuaga dunia kwa Chebukati
God have mercy upon us.
Enyewe si bure must go alisema Wakenya wanachukulia issues important very lightly. Yaani bro, wewe una celebrate ati msee ameaga dunia.
Ni furaha yangu.
God have mercy upon us.
Kumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana. Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Ni wakati wa ametusumbua sana kutoka nyuma, ambayo alikuwa anaibia Raila Amolo Odinga kura. Mi naomba sana, hiyo ni ukweli, wacha tangulie, hata sisi tunaenda hapo chini. Chebukati, naomba lala salama,
Eh bro, kidogo tu ungekuwa hata na ile roho ya huruma. Unajua kuna siku pia sisi tutaenda.
endeni salama.
My God.
Thank you so much. Asante sana kwa kuzungumza na KTN.
Jina ni Mary Adhiamba Beach kutoka Paya Beach. Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chebukati, mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya, umulete kwa usimu. Kwa sima, tafadhali. Hata silifitia anakuja anakimbia hiyo kwa kuta, ataanguka chini. Hapana tukana na mimi ya watu wa Mungu. Kesho ni kesho ya Mungu, ni kesho, ni kesho ya Mungu. Hata mimi pia ni mtu ya Mungu, ni kama mimi, hawezi kuenda kura. Tafadhali na watoto yote, tafadhali Chebukati.
Labda mam nikuulize, jana ulienda kupiga kura na kama haukwenda kwa nini?
Jana hawezi mtu napiga kura.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Leo jana watu wanapiga kura, hata ona huko Nairobi, Thika hakuna watu. Hapana hapa Kenya, hapana hapa Central Nyanza peke yake. Mimi na iko na TV. Mimi naona watu chachi chachi na chachi na chachi kidogo kidogo. Kama watu naenda.
Wewe kama binafsi, kwa nini haukwenda kupiga kura?
Hapana enda mimi kura nafanya nini? Mimi na mara moja umeshapiga kura. Hawezi rudi. Kesho mimi napiga kura tarehe 8. Hawezi piga kura tena. Siku hiyo ni siku ya Sabato, hata siku ingine we Chebukati, tafadhali, tafadhali. Hii watu ni watoto, hii watu ni binadamu, hii watu ni binadamu kama huyo huyo huyo.
Hey, Rao. Umesikia Chebukati ametuacha?
Tumesema alhamdulillah.
God have mercy
Haki imetendeka.
Kumbafu nyinyi.
upon us.
Think twice. Think twice bwana. Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Hey, y'all, come look at this.
You want to tell us, Mr. Chairman, that if you are to get an accident on 14 or on 15, for whatever reason, God forbid, no one was going to announce our results?
I am here.
Shindwe na Mungu, shetani mshenzi.
I know.
I'm alive.
And I'm saying.
God have mercy upon us.
Pigia Chebukati, mwambie ni time ya kuleta ile jeshi ya Venezuela.
My God.
Hustler hiyo.
Hiyo jeshi ya Venezuela walishikwa last week.
Ngwe ngwe ngwe.
Oh, tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta.
Ngwe ngwe ngwe.
Nakuomba kwa heshima rafiki yangu.
Soea hiyo sauti.
Atwoli. We, Atwoli. Atwoli, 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 Atwoli.
Be there forever. Francis, Francis, Francis.
Ai, kwani Atwoli alichange jina?
Mzee wa mabling bling. Asema yes, yes.
Yes. Yes. Yes.
Hii ni fala hii. Huyu.
Oh, si mngesema. We, mzee wa mabling bling. Rada.
Safi.
Kumbe unaitwa mzee wa mabling na utuambii.
Mzee wa nyororo.
Ati?
Anasema hii ni nyororo.
Shida yako na William inakuanga gani?
This is the truth. There are a lot of things we disagree.
Vitu kama gani?
Wataniua, wanapanga mipango ya kunitoa duniani.
Kama ni kukufa basi kufa, utuachie pesa.
They said what?
We kufa, utuachie hiyo pesa tukule.
Ah.
Achana komanda, anakuanga joka. By the way, hujaniambia vitu gani zilifanya we na William mka cross path?
Anaenda kuhesabia kura kwa msitu.
Guy, msitu gani hiyo?
Kuna sehemu za Sugoi.
My God.
Lonyash, umesikia hiyo?
Na leo nimepata shock, hata nilitoa miwani nikapangusa hivi kwanza.
Shiti, umesikia William anaenda kuhesabia kura kwa msitu?
Hata ni mtu tu ndiye ameniibia simu.
Really?
Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu.
Kitu ulifanya mzuri ni kusima simu na ukapotea.
Na sasa tutafanya aje?
Kuna sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu.
In this meeting, prior to this meeting, had any of the commissioners seen Form 34C?
That Form 34C had not been printed and none of us had seen it.
Had not been printed, None of you had seen it.
Yes. Yes.
Had any of you known the final results as prior to this meeting?
The final tally was had not been known, I mean, disclosed to us, but all the constituency results were out there.
So all constitutional results were out there?
Yes.
You mean any
We had finished tallying and verification, and the commissioners had been announcing them, and all the results were there.
When you say they are out there, because these proceedings are recorded, I need clarity what you mean when you say they are out there.
Out in the We mentioned the scenario of the auditorium where the tallying and verification was ongoing and populating of Form C was happening. And so the results were there. After verification, all the constituency results were available.
In the portal or where?
No, with the commissioners, with the team, with the IEBC team.
With the IEBC team.
Yes.
Now, prior to this meeting, was there any problem amongst the commissioners?
No.
No.
Not that I'm aware of.
Any disagreements? Any? Not at all.
No.
Right. So you meet at 2 o'clock, and you are clear in paragraph 66, you wanted to declare a declaration, right? Then you, flowing to paragraph 67, you say then you decided to meet the commissioners. Kindly explain.
We decided to meet as a commission before declaration so that we can look at the final result, which we were going to declare.